Kia sijui ulienda Korea.
Si nimekuambia ni temptations. I'm sorry.
Ulienda huku Korea sijui ukamnusa matako sijui unanuka sijui unasema ilikuwa inanuka mafi. Hizi nini? Hizi ni uchafu unafanya.
Babe, I'm sorry, please.
Wakakutrust wakasema we ni bibi wa maana. Kabla hata babangu akufa alisema we ni bibi wa. Sasa hii anajisikia aje?
Je, mkubwa.
Salama salama.
Sisi mtujenge tu support tu us, sina ubaya. Sisi ni content creators. Hata niko na hii team hapa.
Okay.
Sisi tunaomba tu support yenu na si support ya pesa, ni support tu ya subscribing.
Okay. Mm.
Umeona hii sura pale?
Not familiar.
Ai, na mnatoka round na wewe
Not yet.
mmekaa huku sana leo mmekuja juzi juzi.
Na tumekaa huko.
Ai, mna belong kwa nyumba kumi kama mjui sura bwana, mnajua naye
Kwa kikaa hivi tunakipata kwa hiyo ghorofa.
Mm.
Mm.
na mjioni sura, hata mkipita kwa hii barabara mjaiona.
Okay. Bado.
Sijaiona.
Unajua BN, Sauti Sol, Otile Brown,
Yeah. Yeah, najua. Hao ni wasanii na wajua.
si hata si ni wasanii bwana, na wa home na bado hamjui yani.
Yeah, lakini wewe ni msanii na sijai kuona.
Ni wewe hujatembea tembea uone ground bana.
Okay.
Mm. Mmesikia Comrades Flavour pale?
Inakonga.
Mm.
Mm?
Inakonga YouTube.
YouTube.
Na inakonga pia TikTok kidogo kidogo.
Sasa unaona unatujua, ni sura yangu tu ndio hujui.
Okay.
Hey, sisi ndo Comrades Flavour. The only flavor in the city.
Oh,
The rest are spices.
okay.
Okay.
Nakosaje kujua kitu kama hiyo? Mami tungeshani subscribe ya tu tafadhali.
That's good.
Oh, okay.
Ni wife.
Yeah, nice.
Hey. Naona huwezi mwacha tembee peke yake.
Basi ni kitu kama hiyo.
Hmm.
Yeah.
Huyu akilala nje si unaweza faint.
Ah, hiyo tu.
Hmm? Hisi unakufa hatataki.
Unaweza kufa hata taa.
Hmm. Hii rangi lazima pesa bana. Unajua hapa unamwaga kumwaga pesa vizuri.
Yeah. Unajua kumaintain kitu kama hii lazima ujitume kama mwanaume.
Unaweza kula hata mboga kweli, mboga na ugali bila nyama.
Hapana. Hapana, hiyo haiwezi.
Hey,
Nikiwa na mzee wangu hapa.
Yeah.
Mm.
huyu hata akipata malaria huwezi mpeleka district hospital, si ndio?
Yeah, hiyo tu national.
Ni private tu. Aga Khan and above.
Ndio hiyo.
Sisi mnaumia hapa nje vijana. Si uchukue tu, mimi nachukuanga tu yule msichana sura mbaya vizuri mwenye siwezi ng'ang'ana na mtu.
Unajua kitu nzuri lazima ugharamie.
Ah, ah.
Lazima ujitume kama mwanaume, moja mbili tatu.
Za ukigongewa huyu si utakufa.
Ah, hiyo hiyo haiwezi.
Ha?
Hiyo haiwezi.
Eh, unajua wanaume huko nje bana. Hizi magari kubwa kubwa una acha nikuonyeshe na hapa. Naona hapa nimeblock mtu kwa barabara dakika moja. Hiyo gari isitukanyage. Simame tu na hapa. Kuja tu, kuja tu. Aya, niweke password nikuweke. Hata wewe ni subscribe mkubwa tafadhali tu.
Ah, saa hii unajua saa hii simu yangu iliharibika kwa fundi. Sasa niko na ya M-Pesa ndio najisukuma nayo kwa saa hii.
Sema ya M-Pesa. Hizi ni tabia za Wajaluo kukuwa na simu mbili.
Ndio hii.
Hii ni ya M-Pesa hii inaweza kukununulia saa hii.
Eh, sio nitumie thao 10 basi.
Hii kununue yote.
Hapo kidogo.
Si saa hii.
Hmm?
Utapata lakini si saa hii.
Mm. Wewe anakaa na kufinish kumalo kweli kweli.
Eh.
Lakini ukimweka na mboga ataenda. Ni kweli.
Ah, kweli mami? Hiyo uongo, si ndio?
Mimi tu naende tunajua.
E, ushaeka kitu ndani ama bado unajipanga? Ndio kuna wanaume wanajipanga na wasichana sijui for how many years.
Ah, kitu hii iko ishakuwa mkubwa kubwa kidogo.
Miaka ngapi?
2 years. Na amekuwa kuwa.
Ongeza mwingine, ongeza mwingine. Ongeza deposit.
Nitajaribu.
Kwa kama watano hivi ndio sasa atulie kidogo.
Yeah.
Si ndio mami?
Eh, eh, eh.
Si unataka ongeze? Usiboeke kwa nyumba. Ni mzuri ama ni mbaya?
Ni mzuri sana.
Si channel yetu
Mm.
Yeah.
watu napendanga kufanya mambo za ndoa, ndio maana nimeuliza kama ni wife. In that ndoa, in that tunapenda kuadvise ama kuuliza watu, watu advice watu.
Yeah.
Kwa siku hizi ndoa ni tricky.
Yeah.
Watu wanachana. Watu wana sijui ni social media, mtu ameniambia ndio inaharibu mambo mengi. Unaona vile Bahati ana treat Diana, unasumbua mzee wako pia, pressure mingi.
Yeah.
Jirani akinunulia bibi yake gari, wewe pia unaambia mzee anunue, anakupatia pressure kwa. Unajua hapa ni kwa daktari una report tu.
Hakuna.
Hmm.
Kwa ndoa anaona tuko sawa.
Mm.
Yeah. Ako bit loyal.
Miaka ngapi sasa hii together?
Kwa 4 years.
Bit huwezi jua kama ni loyal. Unaona, watu ni hatari ndugu, huwezi jua.
Labda, lakini mi kwangu venye namjua nakuanga loyal. Yeah. Kama kuna kitu ya kuficha anasema.
Unakwanga loyal.
Eh. So as understanding of my husband, sisi tunakuwa tunaaminiana yani.
Hakui mkora mkora.
Ni mapenzi hiyo.
Ushai siku moja nikuulize mkubwa.
Yeah.
Siri ya kukaa kwa ndoa kama 4 years si mchezo. Siri ni gani? Yenye mtu akikutazama unaweza wapatia advice wa stick nayo.
Siri ya kwanza kwa ndoa, lazima mkuwe mnaelewana, si ndio? Mkishaelewana, the second thing ni mna understand, si ndio? Alafu share.
Sikuelewana na kuunderstand ni same bwana, unanidanganya hapa. Si hapa amenichora. Haya pili, hiyo ni ya kwanza bado.
Ah, sasa hiyo ni Kiswahili, si ndio? Alafu ya pili ni sharing, si ndio? Yeye akiwa na shida niambie, mimi nikiwa na shida nimwambie.
Mami.
We come up with a solution, move away forward, tunaona venye tunaendelea, si ndio?
Wow.
Eh.
Mami. Advice wasichana wadogo wenye wanataka kuingia kwa ndoa wakidhani ndoa ni stori za ajabu.
Oh, mnaweza ambia wasichana wadogo ambao wanajitayarisha kuingia kwa ndoa, kwanza ujue mtu wako vizuri before uingie kwa ndoa. Naweza date like 6 months to 1 year and a half. Kama mi nilidate na mzee wangu hapa 1 and a half, nikamjua ni mzee loyal, ni mtu naweza trust.
Loyal huwezi jua, watu ni wakora, wazee pia ni wakora. Labda asha text mtu huko ati take tunasindikiza wife na rudi.
But mi ndo namjua.
Hamjai kuwa na shida ya infidelity ile ya kucheat hata?
Hapana, sisi tunaaminiana na mapenzi yetu hapo ndio imetufikisha.
Ama hamjai patana tu? Una mama. Na siku moja ukapata anataka kuleta bibi wa pili utafanya nini?
Siwezi kubali, hata yeye hawezi kubali kunicheat.
Mbona? Ya, si kucheat, kuleta bibi wa pili.
Eh, hawezi kubali kuniletea kwa sababu mimi ndio okay, kulingana vile tunapendana, vile nanioneshanga hiyo mapenzi, sidhani kaa kuna mtu mwingine atamuonesha hivyo.
Wewe unajuaje? Ukapata mtoto unalea si wako, unaweza fanya nini ndugu? Juu wanaume wengi hawapendangi ukweli na hizo vitu zinaweza hapo.
Ah, mtoto nalea si yangu. Eh, hiyo ni ngumu.
Utafanya nini?
Hiyo tu atachukua tu mtoto apeleke kwa babake.
Na yeye arudi ama?
Eh, si obvious pia yeye atarudi juu hiyo kitu ni yake. Unaona? Eh,
Na nipe advice. Nilikutana na jamaa fulani vile uko na bibi yako 4 years ndio?
yeah.
Na mtoto. Urealize kumbe ako na mtoto fulani mwenye ulidhani ni sister yake huko ushago. Ako grade 6. Unaona mwana mdogo hivyo pata ako na mtoto wa grade 6. Utafanya nini? 4 years later ni siri alikuwekea.
Eh, itakuwa ngumu kutake heart. Eh, itakuwa ngumu. 4 years yote. Ah, hiyo itabidi ameenda juu. Ingekuwa ako naye angeniambia within kitu kama venye tumekuwa kwa ndoa kitu one year ama two. Unaona? Nione kama naweza maintain na hiyo nini. Lakini venye ameacha ikakuwa up to 4 years. Itakuwa ngumu, itabidi ameenda.
Kama uko na mtoto umeficha nyumbani, ako na sister mdogo. Sasa confirm kama ni wake ama kuna mtoto umeficha nyumbani.
Ah ah, kuna mtoto tu wetu,
Huyo ni wake ama ni wa mtu?
ni wetu sisi wawili.
Nikichukua DNA sasa utakubali?
Eh,
Niende.
eh,
Mbona usemi confident niende?
unaweza endea tu.
Ni wake.
Eh, ni mtoto wake, ni mtoto wetu, hapana.
Ushaimcheat before? Kubu ushaicheat bibi yako before? Sema tu kweli.
Na bado.
Uko sure hata tukiangalia hiyo simu haina nini?
Yeah.
Messages tuangalie.
Yeah, naweza kupea uangalie.
Leta tuangalie, mami ajue ka ako peke yake ama kuna mtu ajipange mapema.
Eh,
Kuna vile saa zingine anakuambia pesa iko hivi kidogo. Si ndio?
eh, ananiambianga.
Hiyo hakuna mpango wa kando, hebu tuangalie. Kuna mtu anakula pesa yake.
Sasa tujue ukweli leo.
Oh.
Huyo amedelete messages bwana, kujua kwa ngumu.
Haziko ziko. Inakaa za M-Pesa ndio zimejaza huko. Yeah.
Si tunataka kuona unatumia kina nani pesa. Anakutumia
Eh, ananipeanga pesa.
vizuri. Usipoweka pesa ndugu yangu, kula na jirani.
Iko sawa?
Hatuwezi jua sasa. Mami, wewe ndio utakuwa sacrificed basi.
Oh, iko sawa.
Ai,
Hii hatuwezi jua hiyo, siwezi kukudanganya. Ni kujua ni ngumu,
Yes. Yes, hiyo ni kadogo, hiyo ingine maybe ameficha.
si ndio?
Eh, amepeleka kwa fundi.
Kubwa. Upate unalimiwa bibi, unaweza fanya nini?
hiyo tunaachana tu hapo. Kuna story nyingine.
Huwezi forgive.
Ah, kuna. Hiyo loyalty na trust yote siwezi haribu, siwezi take risk. Ati nilimiwe. Eh, hiyo zi.
Na mimi nikipata unalimiwa sina kucheka vibaya sana.
Lakini siko sure. Acha tuangalie.
Jaribu kuchambua kila kitu, usije ukasema si zako.
Mm.
Kuna mtu tumia simu yako kwanza?
Ha?
Kuna mtu tumia simu yako?
Ah ah, ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako.
Eh.
So ukipata dhambi hapa ni wewe umeandika hizo dhambi.
Eh.
Kuna mtu alikuomba simu. Unajua nauliza hivyo juu mtu utoange excuse.
Mm.
Ya unajua niulize mkubwa kitu kiasi tu mkubwa. Dakika moja tu tunakuja tuende. Bibi ya kufanya kazi gani?
Sahii anakonga tu kwa nyumba. Ndio nilikuwa na plan kufungulia ka biashara. Nisukume sukume. Yeah.
Nakuuliza hivyo kozi ni Mei. Hizi ni vitu napata pati hello Simon hakupati kwa simu ama ume no. Bibi yake akasema huyo mlenge anadai kunipea thao peke yake, anadhani hii pussy ni that cheap.
Eh,
Kama hafiki 10K hakuna haja, hata nilimblock. Ndio mimi nilidhani ulimlenga tu, kama ni stingy hivyo ikae. Akakolia na huyu ni dem anaitwa Maggie, sijui kuna mjua.
guy.
22nd bibi yake anaandika nini? Aki my pussy is on fire. Huyo Mluya hapana, sijui ni njaa amekuwa nayo ama ni bibi yake ndio shida hampe yake.
Eh, eh.
Alinitwanga kunitwanga, hata saizi kukojoa ni shida. Nasikia ile anatwangwa.
Nasikia.
Jamaa akasema ebu ndakol nikukol umetodaga. Wamekoliana, wamekolia tena. Hii ni 26.
Mm.
Ameulizwa umeenda chini ya maji WhatsApp. Akasema huyo mwa alinionyesha mambo hygiene yake hapana. Kijana ananuka mavi sana, alafu alidai simu tu na hataki kuongeza pesa. Hapo nikubalie nichore. Sasa sijui hao ni watu wangapi wenye naona. Ati plus I hate over horny guys. Hatosheki.
Wa,
Ndio nimekuuliza anafanya kazi gani?
ai, wacha tumuulize.
Na wewe hujui na anazifanya saa ngapi na mbona wewe hauko keen.
Mami,
Niko sawa?
Sawa.
usawa lakini si vile.
Kuna shida
Kuna message nimeona hapa kwa simu yako. Ni wewe uliziandika?
gani hizo?
Kuna message umechat hapa na Magi. Hizi ni message gani mnaandikiana?
Gani hizo babe?
Unajua kuna haja kujitetea. Hizi ni message gani mnajiandikiana hapa kwa simu?
Hebu nizione.
Hakuna. Ushaziona we unajua mnachat na Magi.
Ni gani hizo?
Yude kuna ngoja.
Unaongelelea gani babe?
Ude anaitwa Magi unamjua. Message mmeandikana na yeye hapa kwa simu unajua. Hizi nini unaandika?
Babe, hadi sioni kitu unanionyesha. Wacha nione hata.
Hakuna, hakuna. Unazijua we umeziona.
Hujui kitu una chatting na Magi, Magi ni nani?
Ni beshte yangu.
Huwa mnachat udaku gani huwa mnamwambiana?
Ni beshte yangu tumesoma naye college.
Yaani Magi huwa anakuja kwa nyumba, alafu anakutoa unaenda kufanya hizi ufala. Na we ni bibi ya wenyewe. Yaani Magi anakutoa unaenda kufanya umalaya, juu hii ni umalaya obvious. Unaenda kudinywa alafu upatiwe do. Kwani nini huwa sikupeti?
Babes, hata si do.
Basi ni nini?
I'm sorry, like ni shetani alinijaribu aki.
Hakuna. Sorry aje, sorry aje.
Si unajua ni wewe tu ndo napendanga.
Hakuna, hakuna.
For real ni wewe tu ndo napenda babe.
Kama mimi natoka kwa nyumba saa 10 asubuhi nisharauka.
Ni Magi ndio rafiki yangu mbaya.
Narudi kwa nyumba usiku, kwanza nafanya audit, overtime juu yako. Hapana. Hizi ni nini?
I'm sorry, I didn't mean to aki. Ni beshte yangu ananita aki.
Hakuna, mimi kitu nakata hapa saa hii tu.
Aki, I'm sorry please.
Mbona uliamua kufanya hivi?
Ni shetani alinijaribu.
Hakuna shetani.
Unajua tamaa ya dunia.
Asongea huko kwanza, songea huko, usinikaribie.
Aki ni tamaa ya dunia tu.
Hakuna tamaa.
Please, Aki.
Nini umekosa kwa nyumba? Kila kitu iko kwa nyumba, do nakupea. Nini umefanya hapa? Yaani unanicheat. Kwanza sasa tuko na mtoi msichana. Mtoi wetu ni msichana. Unataka achukue hizi tabia zako za umalaya?
I'm sorry babe Aki, please.
Hakuna.
I didn't mean to. For real.
Hakuna. Kwanza nasikia unasema hapa sijui Mluya, sijui huyu Mluya alikuwa anataka kutoa.
Ni wewe tu ndio napenda.
Kwanza wewe unaendelea hakuna, hakuna, songea huka, usiniguze, unaguza nani?
Babe, fanya hivi, twende tu home tuongelele. Aki, usijaribu kumwambia huyu for real. Wewe ndio
Hakuna.
Nimwambie nini?
si wewe ndio umepeana simu yangu Aki, guy.
Hakuna. Wewe imagine hata kama huyu ni bibi yako, usikie anafanya kitu kama hii umalaya.
Aki, twende tuongelelee tu home.
Hakuna, hakuna kitu songea huku kwanza, wewe usinikaribie.
Hii ni
Hivi mambo tunaishia hapa.
mambo, Aki ni mambo ya dunia for real.
Hii kitu inaishia hapa, hakuna.
I'm sorry, please.
Hakuna. Wewe niambie mbona umefanya hivi?
Sitarudia tena Aki. Si unisamehe Aki.
Unaniambia reason na hii kitu inaishia hapa. Hakuna hata mahali unaenda.
Hapana babe, Aki ni samehe please.
Hakuna.
Please babe, hata ukitaka ni kneel down ta kneel. Aki,
Unanilia nani? Unajua nakumbuka time nimesacrifice mimi kukulisha, kufanya kila kitu. Alafu naambiwa kufanya hivi.
ni temptation.
Mbona umefanya hivi? Mimi nataka kujua reason umefanya hivi mbona? Huwezi sema ni shetani.
Ni temptations za dunia.
Hakuna, kuna temptation.
Fanya hivi twende home babe Aki.
Mimi nakwambia usinikaribie, we songa na huko.
Tulikwanga tunaye, twende mahali penye tulikuwa tunaenda.
Takupiga, songa na huko usinikaribie. Mimi saa hii sikujui, songea na huko. Nitakupiga mbaya sana.
I'm sorry babe, please.
Ona vitu mnaandikiana hapa.
Hata wazazi wangu wewe ndio najua. Sasa unanifukuza niende wapi?
Hebu kwanza sikia, sijui ulienda Korea.
Nimekwambia ni temptations. I'm sorry.
Ulienda huku Korea sijui ukamnusa matako, sijui unanuka sijui unasema ilikuwa inanuka mafi. Hizi nini? Hizi ni uchafu unafanya.
Babe, I'm sorry please.
Hakuna, hakuna samea hapo. Siwezi kusamea. We bro, we ingekuwa we ungefanya nini? Si ni kitu uchungu? Sina uma. We mwanaume ujitume, utoke kwa nyumba ufanye kila kitu, alafu baadaye usikie kitu kama hii. Unajua kwanza tulienda kwetu. Babangu alikuwa, mamangu alikuwa, hadi bradhangu alikuwa, hadi maanko zangu. Wakagain trust zako kwako. Wakakutrust, wakasema we ni bibi wa maana. Kabla hata babangu akufa alisema we ni bibi wa. Sasa hii anajisikia aje? Spirit yake anasikia aje mali yako?
I'm sorry Aki.
Hakuna sorry hapo. Unaona saa hii, to cut all this story short hii in a nutshell.
Unatoka hapa unaenda kuchukua vitu zako unaenda kwenu. Very simple.
Babe, unanifukuza niende wapi yaki?
Hakuna hakuna. Mimi sijui unaniuliza.
Si wazazi wangu ni wendo, si nimekwambia ni shetani yaki. I'm sorry.
Hakuna shetani hapo.
Please babe, twende mahali tulikuwa tunaenda mahali.
Wacha kunishika, nitakupiga. Acha usinikaribie.
Aki babe, I'm sorry.
Usinikaribie. Songea na huko. Ongea na huko sasa hivi hata mimi sikujui. Mimi nimekupata hapa, mimi sikujui. Unaona? Sasa hii tunaenda unaenda tunarudi na tunarudi unaenda kuchukua vitu zako na unaenda kwe. Very simple. Unaona? Eh. Sisi ishi na bibi kama wewe. Kama hizo ni madharau. Kwanza babangu mamangu ananiheshimu na hadi maanko zangu wananiheshimu. Nilikuwa na bibi mpoa sijui nini. Sasa hii wasikie hii kitu unafanya, watasema aje? Na watakuona online. Kwanza hii sasa hii kitu iko online, unaona? Utaonekana. Nitasema aje?
I'm sorry babe Aki.
Hakuna.
Acha hii mambo ishia hapa. Hapa ndio tumeanzia, please.
Chukua simu yako. Chukua simu yako uende.
Babe Aki.
Usinikaribie, songea na huko. Mimi nakwambia sikujui.
Sasa naenda wapi? For real, where am I going?
Mimi sikujui.
We tu ndio napenda Aki.
Hakuna, unapenda nani? Kama unanipenda unafanya hizo ujinga.
Twende mahali tulikuwa tunaenda.
Ah. Songea na huko. Mimi nimkwambia sikujui. Nimekuuliza swali simple, mbona umefanya hiyo? Unasema devil, devil, devil la nini?
Ni temptations za dunia.
Ah. Temptation hakuna. Ufanye wa kwanza juu na huyo Mluya.
I'm sorry babe.
Tena uende sijui Oria sijui anaitwa nani hapo, hizo matakataka zote. Uende ufanye na hizo taka hadi sijui ulambe nini hadi saa unasema inanuka mafi. Hizo ni kweli unajisikia kweli? Hebu ona hizo vitu umefanya.
Aki ni tamaa. Tamaa ni mbaya.
Hakuna tamaa. Mimi nimekuambia wewe uchukue vitu zako, mimi nimeenda na usinifuate. Sawa? Usinifuate. Mimi bro, mimi huyu nimeachana na yeye hapa tu, hakuna, songea huko.
Nipatie tu chance. Chance moja tu babe Aki, for real. Kai.
Mimi usinisongee. Hizo uchafu sitaki nipake. Sawa? Sitaki nipake hizo uchafu.
Aki babe, so unaenda wapi peke yako?
Ah, nikwambie uende na usinifuate.
Ni hapo siwezi kukusaidia mami, enda tu beg, enda tu beg. Hiyo tu ndo naweza kuambia, beg tu mapema mapema ndo best. Taratibu.